Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa dondoo mbalimbali za michezo na burudani, na kubwa tunakuletea umafia ulivyofanyika kwa shambuliaji hili jipya la Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Ateba, Leonel Ateba. Stori nzima ilikuwa hivi: wakati kocha Fadlu Davids alipohitaji mshambuliaji mpya, scout wa Simba Sports Club wakapendekeza asajiliwe Ricky Banda kutoka Red Arrows. Baada Mwezi Kaje, mchambuzi wa video wa Simba akajiridhisha bado Banda hawezi kuifiti katika mfumo ama style of playing wa kocha Fadlu Davids. Hivyo basi Fadlu Davids akasema no kwa Ricky Banda, kwa maana kwamba simuhitaji huyo. Simba Sports Club walitaka kumpa kocha wao kitu chochote anachotaka ili wakija kumdai mafanikio akose sababu. Wakamwambia zimebaki siku chache sana dirisha la usajili kufungwa na muda wa kufanya scouting ni mchache sana. Kama kuna striker unamfahamu anacheza namna anavyotaka, basi aweke jina mezani wapambane kumpata. Ndipo kocha Fadlu Davids akapendekeza majina mawili. Moja ni striker raia wa Ethiopia anayekipiga Mamelodi Sundowns Abubakari Nasir, na mwingine ni striker wa USM Alger Yusma, raia wa Kameruni Leonel Ateba. Majina ya wachezaji hawa wawili ndiyo kocha Fadlu Davids aliyaweka juu ya meza na kuwapa kibarua sasa viongozi wa Simba kuona ni striker gani hapo wanamweza kumnyakua, huyu wa Mamelodi Sundowns Abubakari Nasir ama huyu wa USM Alger raia wa Kameruni Leonel Ateba. Baada ya kuwafuatilia wote hawa, Simba wakabaini kuwa urahisi zaidi kumpata Nasiri kutoka Mamelodi kwa sababu hana nafasi ya kucheza pale, lakini wakagundua pia Nasiri ni mtu wa majeraha ya mara kwa mara, hivyo hawezi kuisaidia timu kwa muda mrefu. Simba wakajitosa moja kwa moja kukamilisha uhamisho wa Ateba. Sasa mwanzo dili lilikuwa gumu kwelikweli, sababu USM Alger hawakuwa tayari kumuuza, lakini dili likaingia wepesi baada ya Ateba mwenyewe kuwaomba mabosi wa USM Alger ya Algeria hawa kumuuza akapate nafasi ya kucheza zaidi kwa maana ya Simba Sports Club. Kwa nini Ateba aliomba kuondoka USM Alger? Sababu iko hivi: Leonel Ateba kiasili ni mshambuliaji wa kati, lakini USM Alger alikuwa anatumika kama winga, mara nyingine kama namba 10 ya nyuma ya striker anayeanza katika kikosi cha Waarabu hao Abdullahi Kanu raia wa Mali. Hii ndiyo maana ukitazama namba za Leonel Ateba kitakwimu katika mechi 16 ana asisti nyingi zaidi, kwa maana mechi 16 ana asisti 8 na goli moja ambalo ni goli chache sana kwa mshambuliaji. Amehusika kwenye mabao 9 katika mechi 16, mabao 9 amehusika ukichezeshwa kama kiungo mshambuliaji. Je, hizi namba ni mbaya kwa mchezaji kutoka ligi kuu ya Algeria? Majibu nadhani unayo. Simba Sports Club walikubali kulipa shilingi za Kitanzania milioni 523 kwa USM Alger ili wapate hitaji la kocha wao na hatimaye dili likakamilika. Milioni 523 zilitosha kumng'oa Ateba pale USM Alger. Kimfumo, kocha Fadlu Davids anataka mshambuliaji mwenye nguvu na kasi anayeweza kufanya high pressing kuanzia juu timu inapopata mpira. Ateba anacheza vizuri sana katika mfumo huu na ndio maana muda huu yupo angani kutokea Algeria, anakuja ardhi ya mama Kizimkazi kuchapa kazi. Ukumbusho tu, Ateba Leonel ni mfungaji bora wa ligi kuu Kameruni mwaka 2023 kwa goli 21 na ndizo zilizomfanya akaitwa kwenye AFCON ya 2023 na timu ya taifa ya Cameroon na kupata dili la pesa nyingi kusajiliwa na USM Alger Ambao walizidi kete Young Africans waliokuwa wanahitaji huduma kwa wakati huo. Hapa sasa ndio mafia walipoanza, umafia wa Young Africans wa kumtaka Leonel Ateba kabla Guede hajatua nchini. Young Africans hawakuwa na mpango kabisa wa kumsajili Guede, lakini mipango ya Young Africans ilikuwa ni kwa Leonel Ateba. Waliona kipaji chake, waliona namna alivyokuwa mtambo wa magoli, wakasema huyu ndiye mrithi kabisa wa Mkongo aliyeondoka. Lakini hatimaye ikatokea figisu figisu za hapa na pale na kujikuta Young Africans hapa sasa wakiramba karata, wakiramba jokeri ama garasa, kwa sababu Leonel Ateba akapima upepo kwenda Young Africans ama kwenda USM Alger, akasema hapana, USM Alger ni timu kubwa zaidi ukilinganisha na Young Africans kimafanikio. USM Alger ni timu inayocheza ligi bora zaidi ukilinganisha na ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa wakati huo. Leonel Ateba, hata ingekuwa ni wewe usingekubali kujiunga na Young Africans ambayo inahitaji kupigania kuingia hatua robo fainali, wakati USM Alger inapigania kutwaa mataji ya CAF Champions League ama kombe la shirikisho barani Afrika. Ndipo umafia hapa ulipodunda kwa Young Africans na hatimaye Leonel Ateba akajiunga na USM Alger. Hii ilikuwa ni kabla ya Guede kutua Young Africans. Young Africans walikuwa wanahaha kweli kweli kutafuta striker wa mabao. Young Africans walikuwa wanahitaji mtu aina ya mchezaji waliyemuuza kule Pyramid, raia huyu wa Kongo, na ndipo wakaona hapana, mtambo wa mabao upo kwa Leonel Ateba, lakini dili zao ziligonga mwamba, na mwaka huo dili kugonga mwamba, kijana akaamua kutimkia USM Alger. Kitu kizuri zaidi, Ateba anakuja Simba Sports Club akiwa fiti kwa 100% kwa sababu ametoka pre-season na USM Alger, moja kati ya timu bora kabisa barani Afrika. Yote kwa yote, tusubiri tuone mtambo wa magoli Leonel Ateba akija.